Hapa tuna mikono 11, hiyo michepuo 11, ambapo maboresho tuliyoyafanya pia, mwanafunzi yule aliyekuja kujiunga kidato cha kwanza atachagua mkondo anaotaka yeye, mchepuo anaotaka yeye. Kwa mfano hapa tu ipo 11, tunaweza kuona sayansi, kilimo, michezo, tehama, biashara, chakula na lishe, music, sayansi ya jamii, sanaa, ushoni na lugha. Kwa hiyo unakuta hapa kijana wetu yule anayeingia kidato cha kwanza atachagua mwenyewe utashi wake uko wapi. Lakini tunaamini baada tunaweza kusema ni kijana mdogo ambaye labda unaona kwamba hana utambuzi. Hapana, vijana siku hizi wanakutana na mambo mengi, wana interact na vitu vingi kupitia tehama. Kwa hiyo unakuta wanajua kitu kizuri na kibaya. Kwa hiyo kijana ukimhoji atakueleza mimi nataka niwe mfugaji. Kwa hiyo unajua huyu anataka kilimo. Mimi nataka niwe kama labda Samatta, unajua huyu anataka michezo. Mimi nataka niwe naigiza, unajua huyu nampeleka kwenye sanaa. Mimi nataka niwe designer mzuri wa nguo, unajua anataka ushoni. Mimi nataka niwe na wasiliano, no, hivyo. Yani kuna mtoto lazima kuna kitu chake anakipenda. Lakini pia wazazi watashirikishwa kwenye eneo hilo, anaweza akamshauri kijana wake. Lakini pia mtoto akipenda, tutamshawishi mzazi vigezo ambavyo kama mtoto anafikia aweze kwenda kwenye eneo hilo. Lakini pia walimu watakaofundisha kidato cha kwanza wameshapewa mafunzo Tanzania nzima, walimu wote wanaofundisha kidato cha kwanza wameshapewa elimu namna ya kutekeleza mtaala ulioboreshwa, lakini namna ya kusaidia Taasisi ya Elimu Tanzania kueleza wazazi, kueleza wanafunzi namna ya kuchagua na kipi aende wapi aelekee ili aweze kutimiza ndoto zake. Kwa walimu wako vizuri, wamepewa elimu vizuri sana, tunaamini wataelekeza wanafunzi. Lakini mwanafunzi huyo anatakiwa atakuwa na masomo ya msingi ambayo ni masomo 6 yako hapo kama yanavyoonekana: hisabati, Kiswahili, Kiingereza, elimu ya biashara, jiografia, historia ya Tanzania na maadili. Hayo ni masomo ya msingi ambayo wanafunzi wote wa kidato cha kwanza lazima watachukua masomo 6, akijumlisha na masomo kulingana na uchaguzi wake, amechagua mchepuo upi. Masomo atakayoongeza ni 2 hadi 4, kwamba atakuwa na masomo 8 hadi 10, lakini chini ni 8, juu kabisa ni 10 kulingana na uwezo wa kijana wetu.